Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mjini, tuomba tukutane tukimaliza.
Ni vilio na simanzi katika msiba wa pacha waliofariki dunia Mei 28 mwaka huu baada ya kuzama majini katika ufukwe wa Ziwa Victoria uliopo eneo la Mihama wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Siku mbili baada ya kifo chao, hatimaye miili ya vijana hao imezikwa nyumbani kwao mtaa wa Morembe eneo la Bweri manispaa ya Musoma mkoani Mara. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, pacha hao waliokuwa wakisoma Chuo Kikuu cha Mipango ya Maendeleo Vijijini kampasi ya Mwanza walikwenda ziwani hapo kuogelea siku ya tukio hilo wakiwa na wenzao wanne. Tumempata rafiki wa pacha hao ambaye aliongozana nao kwenda ziwani kuogelea naye. Amesimulia tukio hilo lilivyotokea na kukatisha uhai wa vijana hao waliokuwa wakisomea kozi ya mipango na maendeleo.
Sasa tukawa tunaogelea, tukawa tunaogelea, ila sasa kuna watu wengine wanajua kuogelea, wanaenda mbele kidogo zaidi kuliko sisi ambao hatujui. Sisi ambao hatujui kuogelea tunaogelea tu hapa karibu hapa. Kwa hiyo eneo la tukio kuna mawe katikati ya maji, wanaojua kuogelea ndo wakawa wanaenda wanafika. Kwa hiyo sasa hao mapacha walikuwa wanaenda kuogelea kuangalia, je, panafaa? Maana sisi tulikuwa na soda, tulikuwa tumebeba soda kwamba tukiwa tunaogelea tukimaliza tupate soda. Basi walivyoona panafaa katikati ya maji kwenye yale mawe, wakaja nchi kavu wakachukua vile vinywaji wakaenda navyo. Sasa ilikuwa ni siku ya furaha, sisi tunafurahi. Kwa hiyo wananiita, Jofu, njoo uchukue. Mimi kufika kule siwezi, naishia tu kutamani, kwa sababu ilikuwa ni burudani, basi tunafurahia wote. Wakawa na sasa wanajaribu kunirushia karibu kwamba nisogee, lakini siwezi kuogelea, sijui. Nikawa naviangalia tu wale waliokuwa wanajua kuogelea, wale wageni na wenyeji walioko pale, wakawa wanavifuata, wanachukua, wanakunywa. Sasa mwisho wa siku na sisi ambao hatujui kuogelea, wakawa wanatutupia na sisi huku tulipofikia tukapata vinywaji na sisi tumemaliza, tukaanza kuenjoy. Sasa wale ambao wapo katikati ya maji wanaojua kuogelea na sisi ambao tuko nchi kavu hatujui kuogelea, tumefurahia. Sasa burudani ikawa burudani. Baada ya kuburudika, wakaanza sasa kwenda, wanatoka kwenye yale mawe wanaenda wanarudi. Jioni jioni kuna kuwaga na majani juu ya ziwa, upepo ukienda hivi na yenyewe anaenda, ukienda hivi anaenda. Sasa akawa anasema Jeff, naenda kule, wanaenda. Akifika wananipungia mkono, Jeff njoo kule, mimi kufika siwezi. Wanarudi, wanaenda wanarudi. Sasa mwisho wa siku katika safari yao ya kurudi walikuwa sambamba, mmoja hapa mwingine hapa, walikuwa wanaogelea, wakawa wamezama. Sasa staili waliozama ni kama walivyokuwa wanaogelea mwanzoni, kwamba mtu anazama tunasubiri ataibuka. Wamezama, walivyozama tunasubiri kama wataibuka, hamna. Dakika ya kwanza, ya pili, ikawa sasa Lama ananiambia Jeff, mapacha wameshazama. Yaani huwezi ukaamini kwa vile ambavyo walikuwa wanaogelea, walikuwa ni wajuzi sana. Huwezi amini kama ni watu ambao wanaweza kazama wasiibuke. Jeff, mapacha wamezama. Mwisho wa siku na mimi hofu ikaniingia, nikaamini kweli hawa watu watakuwa wamezama. Nikamtuma kijana wangu akatafute msaada. Amekimbia, ametafuta msaada, watu waliowakuta. Na jana Jumapili kulikuwa kuna, juzi Jumapili kulikuwa kuna mechi ya wananchi huko. Sasa watu wengi hawakuwepo maeneo yale tulioenda kuomba msaada. Aliowakuta walikuwa wanampuuzia anavyokuwa anawaambia, kwanza wanaendelea na stori zao, basi anazidisha kilio. Baada ya kuona kweli ni kweli, wakaanza sasa kuwatafuta watu wa makokoro, hakuna. Wale watu wa mitumbwi hakuna, wale watu wa kuzama chini ya maji hakuna. Ndo akaniambia Jeff, mimi huku nimekosa msaada. Na mimi nikakimbia kule tena kwake kule, tukaanza kulia, Tunaongeza kilio mbele ya watu, jamani tusaidie, tumepata ajali, mapacha tulioenda nao wamezama kwenye maji. Basi ndo wakaanza kuwapigia simu wenyekiti, maana pale kuna mitaa miwili, kuna Mihama afu kuna Ibanda. Tulikuwa mpakani. Sisi tulikopatia ajali ni Ibanda, lakini tulikimbilia msaada Mihama kwa sababu ndo kulikuwa kuna msaada. Kwa hiyo kukawa kama kuna mvutano, wale watu hawaelewani. Tulikuja kuwajua baadaye. Sasa ndo wakaanza kuwapigia simu wenyekiti wa hiyo mitaa, na mzamiaji mmoja walimtoa Kitangili, sehemu moja inaitwa Kitangili, alichukua pikipiki. Sasa kutokana na kwamba tumelia muda mrefu bila msaada na muda nao ulikuwa unazidi kwenda, basi wamekuja wale wenyekiti na huyo mzamiaji ameingia kwenye maji, haoni, kuna giza. Kwa hiyo kumbe ikifika jioni saa 10 kwenye maji hakuna mwanga tena, kunakuwa kuna giza na tayari wale watu wameshazama.
Mbali na rafiki wa pacha hao, Mwananchi Digital imezungumza na baba wa marehemu hao ambao walitarajiwa kuhitimu masomo yao mwezi Julai mwaka huu, Deusdedit Kembo, naye ameeleza sifa za watoto wake.
Nilibahatika kupata watoto wanne. Hawa ni uzao wa pili. Kuna kaka yao alafu kuna dada yao ambaye ni mdogo, yuko form 6. Hawa watoto kama ni kuwaelezea ni kwamba wamezaliwa katika hali ya upekee, kwa sababu kwanza walizaliwa wakiwa njiti, walikuwa hawana kilo nyingi. Mmoja alikuwa na kilo kidogo sana, kama gramu 600 na gramu 700, walitofautiana gramu moja moja. Kwa hiyo wamezaliwa katika hali ya upekee, tabia zao, maneno yao, matendo yao ni aina pekee sana, na ni watoto ambao baada ya kuwa watu wazima wamegusa sana jamii kwa sehemu kubwa. Wameigusa jamii kama mnavyoona nyie wenyewe na kama shuhuda mbalimbali mnavyoziona. Kwa hiyo inathibitisha kwamba wale walikuwa ni watoto wa pekee. Zaidi pia ni watoto ambao katika hali ya utafutaji walikuwa wajasiriamali wa aina yake. Hivyo wamefariki tayari walikuwa wameshaanza kumiliki vitu kama viwanja, wameshakuwa na viwanja, wameshakuwa na pikipiki na vitu mbalimbali. Kuna vitu mbalimbali ambavyo wanamiliki ambavyo bado tunafanya mpango wa kuvipata.
Kwa upande wake, Rais wa serikali ya wanafunzi katika chuo cha mipango jijini Mwanza, Celestine Festo, ameieleza Mwananchi Digital kuwa wanafunzi hao mbali na kuonyesha ushirikiano katika shughuli za chuo, pia walipendwa na kila mtu kutokana na muonekano wao wa kufanana.
Ni wanafunzi ambao walikuwa ni marafiki wa wanafunzi wote katika chuo chetu, lakini ni wanafunzi ambao walikuwa vizuri kitaaluma, ni wanafunzi ambao pia walikuwa vizuri kinidhamu, walikuwa wanamheshimu kila mmoja, awe ni mdogo lakini awe ni mkubwa. Ni wanafunzi ambao walikuwa wanashiriki katika matukio mbalimbali ya kijamii, matukio mbalimbali ya muhimu katika mazingira yetu ya chuo. Kwa hiyo tumewapoteza, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tayari tumeshawapoteza na tumebakiwa na pengo kubwa, kwa sababu ni moja ya wanafunzi kama nilivyosema ambao walikuwa wanashiriki katika shughuli mbalimbali muhimu za wanafunzi katika chuo chetu.
Mwenyezi Mungu azipumzishe roho za marehemu mahala pema peponi. Amen. Mimi naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.